Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Kwa nini unajaza moyo wako na hasira? Wakati mwingine nikikuangalia nashangaa, huyu ndiye alikuwa na shida, huyu ndio nilisaidia, huyu ndio niliokota, huyu ndio nilihurumia. Moyo wako unajaza hasira, unajaza ndani ghadhabu, unasahau penye ulitoka, unaanzisha mambo ambayo hata uelewi, unapiga watu ambao hawana hatia, unafukuza watu ambao hata hawajakukosea, unaanzisha vita kati ya watumishi wa Mungu. Unaanzaje? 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 Kwako wewe huoni kitu kizuri, ndani mwako ni ubaya tu, hadi neema imepunguka. Hata ukiambiwa huduma hauwezi, kwa sababu ndani mwako kumejaa uchungu na hasira. Geuka. Nateseka bure. Wengine mmezimisha roho ya Mungu ndani mwenu, mlipewa lugha, mlipewa unabii, haimo tena kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya uchungu. Hauhesabu mambo mazuri, wewe ni kuhesabu tu chenye ulifanyiwa. Haujui mwenye haki anapata vita na Mungu muokoa na vote. Ni kuhesabu fulani alisema, fulani aliniangalia, fulani alinikanyaga, fulani aliniongea. Unamaliza karama yako. Ninaongea na mtu maana nisikia, kama ni wewe rekebika. Roho wa Mungu auike ndani mwako, afufuke ndani mwako, kipawa kifufuke, uwezo ufufuke, neema ifufuke, taa ya Mungu iwake, upate upya, urejeshwe upya. Nasema urejeshwe. Ungekuwa umerudi ndani mwako, ungesikia naamka tena. Ungekuwa unasikia neno la Mungu, ungesikia ndani mwako nataka kunena na Mungu. Ungesikia ameamka ndani mwako. Hata kama ulisengenywa, kwa nini uendelee kuweka maneno haya? Hata kama uliangaliwa vibaya, kwa nini uendelee kuweka uchungu? Amuka wewe unayelala, amuka wewe uliyegoma, amuka wewe unayejifanya, amuka wewe uliyejikwaza. Angekuwa ameamka.